Zikiwepo zisiwe shida kwa mustawa wa kutufedhehesha. Iwe mtu ana shida lakini hadhaliliki. Wallahi kuna shida zinadhalilisha. Wako watu riziki yake hapati mpaka adhalilike, aende akadhalilike ndo apate riziki. Siku hizi wako vijana na wengine huwa watu wazima, liko jambo limeingia katika miji yetu, wale vijana wanaitwa wasanii. Siku hizi kuna wasanii, wasanii wa miziki, wasanii wa kuigiza filamu, sijui ile ni kudhalilika tu, wanadhalilika tu ndo wapate riziki yao. Wengine huonekana kama wana pesa, lakini pesa zao kwanza mpaka wadhalilike, mpaka waonekane wana laana mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jina lao wanaitwa kioo cha jamii, qudwatul mujtamaa, ndiyo kioo cha jamii. Yani watu wa sasa akitaka maisha yake kuwa sawa awatizame wale wasanii, ndiyo tafsiri ya kioo cha jamii. Laisa al-amru hakadha. Kioo cha jamii ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kila mtu anataka kuridhiwa na Allah, anataka kuwa mzuri, asiwaangalie wasanii, ataongeza matatizo. Wasanii waombewe dua, kwa sababu wengine Waislamu wale ni watoto wenu, Waislamu wale, na wao kueti ile michezo nayo pia matatizo, nayo pia matatizo. Tunatokaje kwenye matatizo? Kaifa alkhuruj min hadhihi shadaid ya ikhwa, kaifa alkhalas minha, tunaokokaje kwenye uwanja wa matatizo kama haya? Itabidi mniazime masikio yenu katika khutba hii na khutba ya pili, tuzitafute njia za kutusaidia. Ya kwanza, istimalu awqatikum jayidan. Njia ya kwanza, Muislamu ukitaka uokoke na matatizo, utumie muda wako vizuri. Moja ya utatuzi wa shida ni mtu kujua muda ndiyo mtaji wake. Alwaktu huwa rasu malika, mtaji wa maisha yako ni muda, na huu mtaji Allah amempa kila mtu. Wallahi kila mtu ana muda, imebaki we kuupanga ili uutumie muda vizuri. Kilichoongeza matatizo miaka hii, watu wanacheza na wakati wao, wanachezea muda wao. Ninachokijua mimi, na ni maneno ya Imamu Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, anasema ma laiba bilwakti ahadun illa nadima fima ba'dahu, hajawahi mtu kuchezea muda isipokuwa baadaye.